Karibu Tuzo Online.
Tumetoka mbali, tumeifata Simba uwanja wa Mkapa. Tumetoka mbali, tumeifata Simba kwenye uwanja wetu. Hiyo imekaa vizuri au unasemaje hivyo?
Mimi sina la kusema. Eh bwana, kwema?
Kwema kwema.
Mko fresh?
Tuko fresh kabisa.
Kwa kama kinyonge nyonge. Unaitwa nani?
Amna, sio kinyonge. Mimi naitwa Isaya.
Isaya. Mtaalamu?
Naam, kwa majina naitwa Agustino Andrea Madea, mwenyekiti wa tawi ya Friend of Simba Dodoma.
Au ndo mwenyekiti?
Naam.
Kwa vijana wako?
Vijana wangu ndio.
Unaamudu fresh.
Naamudu kweli.
Eh bwana, huko nyuma unaitwa nani?
Naitwa Yohana.
Yohana. Mzee wa Tunguli?
Mimi ni mzee wa Tunguli, naitwa Mshua.
Mshua.
Ukigeuka hivi kidogo naona hiyo.
Ah, Mshua. Mshua
mtu kutoka Mtwara.
Mbona umetoka Dodoma sasa?
Yani kutoka Mtwara, yani makazi ya watu yako kila mahali. Kutoka Mtwara mpaka Dodoma. Hii tunguli imetoka kwenye mazingira ya kutisha sana huko.
Eh bwana, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Frank Ivan kutoka Dodoma mjini. Ndio.
Mtaalamu, leo hujavaa uzi wewe.
Uzi upo, uzi upo.
Au unaogopa?
Ah, nauvaa baadaye. Uzi upo, uzi upo.
Jina?
Salum.
Salum. Eh bwana, mimi nataka tupige story. Al Ahly yupo, mnyama yupo. Nianze kwa nani? Nianze kwa mwenyekiti au mzee wa Tunguli? Tunguli njoo hapa. Wewe bwana, hata mechi ya Jwaneng ile walitokea watu wenye matunguli tunguli kabla ya mechi. Jwaneng wakasema kama mmefanya manufacture hivi, vipi imekwaje hiki ulichovaa hiki umeanza kututisha, tukae mbali.
Yani kwanza niseme kitu kimoja.
Tupe tahadhari kwanza, tupe tahadhari. Nitakiwa tukae mbali gani?
Kwanza niwape tahadhari. Ni hatua tatu tu, hatua tatu, hatua tatu.
Kugusa?
Kugusa unaweza kugusa. Kugusa na hiyo kitu, gusa tu. Lakini sio kama ni wewe. Al Ahly. Sio wewe. Yani wao ndio wamewagusia. Hizi tunguli hizi, hii tunguli. Kama ulivyoona ilikuja tunguli. Wakati John amekuja hapa aliona tunguli. Lakini hii tunguli sasa ni zaidi ya Joanix.
Hii tunguli.
Hii tunguli. Al Ahly
Wanasema nyinyi mnapenda penda sana ya mambo, uwanjani hamna kitu.
Sasa mapenzi yetu sisi watayaona leo. Mapenzi yetu watayaona kwenye tunguli au uwanjani, watayaona leo. Wataamini kwamba ni mapenzi ya tunguli au ni uwanjani, wataamini leo. Tupo kwa ajili yao. Tunataka tuandike historia ya mara ya pili. Kwa kutoka Zamaleki, mabingwa watetezi wanaofuata ni wao.
Mnataka muwe mna tabia kutoa mabingwa watetezi kutoka Misri.
Kutoka Misri. Kwa hiyo leo imekaa vizuri, wao wakae wasubiri matokeo ya kuondoka. Sisi hatuwazi kuwafunga Al Ahly. Kuwafunga sisi ni kawaida. Tunawaza kuwatoa. Zamu yao ya
Unamzungumzia bingwa namba 1 Afrika.
Bingwa namba 1 Afrika.
Nyinyi hamwazi.
Hatuwazi kumfunga. Tunawaza kumtoa. Na zamu yake ya kutoka imefika.
Ndio leo.
Leo ndio zamu yake ya kutoka. Atalia kwake. Hapa amekula tatu, akijichanganya kala nne.
Yeah?
Hapa anakula tatu, akijichanganya kala nne.
Al Ahly.
Al Ahly atakwenda kulilia kwake, sio hapa, atakwenda kulilia kwake. Hawezi kutufunga sisi kule goli 2 bila, hawezi.
Kwake.
Kwake.
Ambako amewahi kuwatungua 5.
Ambaye amewahi kututoa. Sio kututungua tu, kututoa. Sisi tunaweza kutoka. Zamu ya kutoka imeisha. Tawi letu hili tumekuja kusapoti Simba yetu, tumekuja kuwasapoti wanachama wa Simba, tumekuja kwa ajili ya kuwatoa wa Misri.
Unaiamini timu yako?
Mno kupita kiasi, yani naiamini timu kupita kitu kingine.
Sasa hii haya nini haya? Kama unaiamini timu yako.
Haya sasa haya.
Alafu ile ingine imeandikwa jina hapo.
Umeona haya?
Limeandikwa nini hapo? Kama imeandikwa Dieng.
Wayaone kwenye mtandao.
Nyama.
Kila mtu.
Ah, kumbe mnyama. Nikajua majina ya wachezaji wa
Majina yao hapa hayapo. Yapo ndani huku.
Ndani wapi?
Majina ya wachezaji yako hapa.
Kinafunguka. Mimi naomba nione kama.
Majina ya wachezaji yako ndani huku.
Sitaki kuwa karibu karibu. Unakielekezea huku.
Asome nani?
Kielekezea.
Wewe nani asome?
Huyo.
Majina yao yako hapa.
Huyo huko. Mwana Simba
Hivyo umeona? Kwanza umeona? Umeona? Majina yao wako hapa. Hii ni Itongo na Itongo, Ijaba na Ijaba hii. Nikifunga hapa wamefungwa hapa. Wamefungiwa mawe kwenye miguu. Nafunga.
Ukifunga.
Nikifunga hapa wamefungwa mawe kwenye miguu. Wamekwisha leo.
Oh, ukipotea kizibo.
Hawezi kupotea mtu. Kikipotea hichi kizibo, wamepotea wao, wataingia uwanja wa Taifa. Pointi zetu zimekamilika. Mimi nimemaliza, sina zaidi ya hilo.
Kikipotea kizibo?
Kikipotea hichi kizibo, wao wamepotea, hata uwanja wa Taifa hawatauona.
Kabisa.
Hawatauona kabisa. Tawi la kutoka Dodoma, mji mkuu. Yaani Tanzania nzima ni Dodoma. Tawi letu hilo.
Kwa umeziona ngapi humu?
Humu kuna tatu.
Ndani humu.
Nafungua tena. Ngapi?
Tatu.
Nimeambiwa tatu ziko humu. Ila wakijichanganya.
Mimi nikisikiza nasikia na mitatu.
Unataka usikilize kidogo?
Ah, yasije akaziba masikio.
Tatu ziko humu ndani. Inatoka moja, inakuja nyingine, inakuja nyingine. Wakijichanganya wamekula nne. Nafunga, nawafungia hizi. Hapa sasa nafunga mawe kwenye miguu.
Kama unaamini wachezaji simcheze tu, mpira unaonekana, kwa nini uwafungie wenzio miguu?
Hata pia leo watu wataona mchezo utakaochezwa. Hatuwafungi sisi watu kwamba watu wasione wanacheza nini. Watu wataona wanachokicheza, lakini watu wataona kwamba Al Ahly ni nani kwa Simba. Mechi ngumu duniani kwenye mashindano haya ni mechi ambayo leo inachezwa, lakini itakuwa rahisi kuliko mechi zote duniani.
Mbona watu wanasema mechi ya kesho ndo mechi kubwa barani Afrika?
Ulishawahi kufika mahali ukanunua kitu ukapewa nyongeza?
Nyongeza? Ukinunua kitu?
Ushafika mahali ukanunua kitu ukapewa nyongeza? Ushawahi kufika mahali ukanunua kitu ukapewa nyongeza? Sasa Ukinunua dagaa za 2000 unapewa kidogo.
Unaongezewa kidogo pale.
Sasa sisi nyongeza yetu ni kesho. Yaani leo tunanunua, kesho tunapewa nyongeza. Hakuna ngumu. Kuna ngumu kesho.
Kwa amrudi Dodoma.
Tunarudi Dodoma kufanya nini? Tunasubiri nyongeza. Sasa tumeshanunua. Kwani tusubiri nyongeza yetu? Na nyongeza hata ikiwa mbaya utachukua tu. Si umeongezewa? Tumemaliza.
Hiyo kesho.
Nyongeza yetu kesho ipo. Kati ya Yanga na Mamelodi. Ndio nyongeza yetu, nyongeza ya Simba kwenye mechi za hizi.
Vipi? Unaonaje leo mambo?
Of course sisi tumekuja kwa ajili ya kusupport timu yetu. Tumekuja kuhakikisha timu inapata alama tatu za matokeo ya leo. Haijalishi tuwe tumeshinda 5 au tumeshinda 4. Lakini tumekuja kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya Klabu Bingwa Afrika, kwa sababu ukiangalia Al Ahly sio timu mara ya kwanza sisi tumecheza naye. Tumecheza naye zaidi ya mechi kama 5. Kwa hiyo ni timu nzuri ambayo ni timu ni ya ushindani. Kwa hiyo timu yetu imejipanga na sisi mashabiki kwa upande wetu tumejipanga kuisupport timu kama unavyoona viongozi tumekuja na wanachama ili kuisupport timu ipate matokeo mazuri kwa siku hii ya leo.
Bwana, sogea kwa hapa katikati kidogo. Leo unamuona Al Ahly akitokaje hapa kwa Mkapa?
Hapa kwa Mkapa kutoka kwake ni vigumu. Yaani alivyokuja kaja siji na mapipa, sina vyakula, ila akasahau kitu kimoja.
Hadi viazi vya chips anavyo.
Paka vitu vya kufuturu anavyo. Sasa alisahau kitu kimoja, angekuja na uwanja. Lakini kama uwanja ni wa kwetu, hivyo vyote havitamsaidia kitu. Leo Angekuja na uwanja kabisa hapo sawa.
Angekuja na uwanja kabisa hapo sawa.
Lakini kwa sababu hajaja na uwanja, kwa kweli hapa hawezi kutoka. Sisi leo lazima tumkande, haiwezi kupungua goli 3. Tumempangia. Yaani akizubaa sana 5. Yaani tunataka tumalize mechi leo hiyo.
Leo hiyo. Hawa sio Jwaneng hawa bwana.
Sisi yani tunavyomkanda si, yani sisi tunacheza na timu hatuangalii si Jwaneng, sijui nani, yani yoyote. Sisi leo tumempangia 3. Jwaneng Galaxy yule Jwaneng Galaxy kabla ya mechi alisema maneno mabaya sana. Tukaambia sisi tutakutana uwanjani.
Kilichotokea aliondoka bila hata kusema kitu. Akaanza kimya kimya, unaona. Na hali tunataka waondoke kimya kimya kimya, ila leo tumempangia tatu na kuendelea. Yani hawezi kupona chini ya goli hizi.
Mzee wa umemsikia mwamba anasema kesho ndo mechi ya nyongeza.
Baba anaua baba. Hapo katisha.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Na una imani kwamba kesho ndo mechi ya nyongeza?
Kesho ni yani sisi tumekuja hapa. Unajua vitu vingi vinaonekana na ukubwa wa mechi unaonekana. Leo ndo ukubwa wa mechi.
Hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi kabisa.
Bwana mtaalamu, vuvuzela unalipiga hilo?
Piga.
Kabisa kabisa. Hem, tuonje tupate ladha hiyo. Tasikia sana leo.
Sana sana kabisa yani.
Na hauna wasiwasi.
Sina wasiwasi.
Sije ukarudi Dodoma umekonda. Mimi nakuona una afya njema.
Hapa. Unaona afya njema hii inaongezeka yani.
Leo hii.
Yani bila wasiwasi.
Unamwambia mtani kesho afanye vizuri.
Binafsi mtani hata nimwombee mazuri, lakini nikifikiria binafsi lolote limkute tu.
Lolote limkute. Bwana mimi naomba hapa basi muage watazamaji kusema muambie wa Dodoma mmefika hapa ili tumalize kabisa. Mnawaambiaje watu wa Dodoma? Pengine walikuwa na wasiwasi bado mpo njiani lakini mmeshafika. Mwape salamu kidogo.
Binafsi watu wa Dodoma sisi tumefika salama. Kwa waliobaki tumekuja kuwawakilisha. Kwa hiyo tuambie tunarudi na ushindi kama ilivyokuwa ada yetu.
Oh, leo mtashangilia sana staili ipi? Nataka nione hapa kama ya mwamba gani leo ambayo mtaishangilia staili gani?
Mkandaji tu.
Kibu Dennis. Rastaman.
Rastaman.
Bwana niwashukuruni sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana, tupo kwa ajili yenu na tarumbeta kama zilivyo utazisikia sana uwanjani.
Bwana niwashukuru sana.
Asante sana.